Hapo zamani za kale, wakati dunia ilikuwa changa na wanyama wakiishi kwa amani na mshikamano mkubwa, hakuna aliyejulikana kwa ujanja wala kwa uroho. Kila mnyama alikuwa na tabia moja sawa na mwenzake: kula wakati wa njaa, kushirikiana wakati wa shida na kusaidiana wakati wa dhiki. Lakini mambo hayakubaki hivyo daima. Katika kijiji cha msitu kilichoitwa Msitu Itale, wanyama wote walikaa pamoja wakiongozwa na simba mfalme mwenye nguvu na hekima. Kila siku wanyama walipiga dufu, wakicheza ngoma na kuimba wimbo wao wa mshikamano. Wimbo uliimbwa hivi: Tushirikiane, msitu huu ni wetu sote, msitu huu ni wetu sote, tusigombane, tusigombane, upendo ndiyo ngao yetu, upendo ndiyo ngao yetu. Lakini ndani ya msitu huo walikuwepo wawili waliokuwa tofauti sana na msitu, ambaye ni sungura mdogo mwenye akili nyingi za kuzaliwa na fisi aliyekuwa na tumbo lisiloshiba. Hawakuwa maarufu sana wakati huo, lakini matendo yao yangeandika historia ya wanyama wote. Siku moja kulikumbwa na njaa kali msituni. Mvua haikunyesha, mito ikakauka, majani yakakauka na miti ikawa mikavu. Wanyama wakaanza kulia kwa njaa, wakikusanyika chini ya mti mkubwa wa mkuyu. Simba mfalme akaita baraza na kusema,
Enyi wanyama, tumekumbwa na njaa kubwa. Tukiendelea hivi tutakufa wote. Inatupasa kuungana na kutafuta chakula, lakini tunahitaji kiongozi wa msafara huu.
Wanyama wote walitazamana. Kimya kikatanda kwa muda. Hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kuchukua jukumu hilo. Ila ghafla sungura akasimama, kisha akasema kwa sauti nyembamba lakini thabiti, mimi ni mdogo, lakini akili yangu ni kubwa. Nipe fursa hii, nitawatafutia chakula. Wanyama wengi walicheka. Twiga akasema,
Wewe mdogo, utawezaje kutuongoza?
Tembo pia akasema,
Tumbo lako dogo, utawezaje kutushibisha?
Lakini simba aliona kitu tofauti, kisha akasema,
Wasiomjua mdogo hawajui hekima. Sungura, nenda, lakini usiende peke yako. Chukua msaidizi wako.
Ndipo fisi akakurupuka mbele. Fisi akasema,
Mimi nitakwenda naye. Nina nguvu, nina meno makali, tutafanikiwa.
Hapo ndipo safari ya sungura na fisi kaanza, safari ya kubadilisha historia ya msitu. Walipokuwa njiani, sungura na fisi walipitia misitu mikavu, mito mikavu na milima ya mawe. Siku ya kwanza walikosa chochote. Usiku ulipowadia, walilala na njaa. Kesho yake sungura akaona kivuli cha shamba la mahindi kilicho mbali. Alipiga makofi mara tatu, kisha akasema, macho yangu madogo lakini yaona mbali, tufike pale. Walipofika kweli walikuta mahindi yamekomaa. Sungura akapanga mpango na kumwambia fisi, Fisi, wewe simama mlangoni uangalie kama kuna mwenye shamba, mimi nitaingia kuvuna mahindi kidogo tu ya kutuokoa. Lakini tamaa ya fisi ilianza kuchemka. Badala ya kusimama mlangoni, naye akaingia shambani, akavunja vichane vikubwa vya mahindi, akala kwa pupa mpaka akashiba na tumbo likawa limevimba. Sungura akamuonya na kusema, fisi, shibe ni nzuri, lakini wizi na tamaa vitakuangamiza. Fisi akasema,
Wewe na akili zako, tumia meno, usitumie ubongo. Tazama mimi ninavyoshiba.
Na kweli mwenye shamba alifika, binadamu mkulima aliyeshika rungu. Sungura akajificha kwa mashimo, lakini fisi hakuweza kukimbia kwa sababu ya tumbo lililojaa. Akakamatwa, akapigwa sana na kwa taabu kubwa akatoroka usiku. Siku iliyofuata walipita karibu na ziwa. Sungura akasema, hapa kuna samaki, tusubiri mpaka jioni, kisha tuwahi kuwavua. Lakini fisi hakuweza kusubiri. Akaona kivuli cha samaki kwenye maji, akajirusha ndani. Akadhani atawakamata kwa mikono, lakini maji yakawa mazito, akapigwa na mawimbi, akanywa maji mengi hadi karibu kufa. Sungura kwa ujanja alitengeneza mtego wa majani, akashika samaki wachache, kisha wakala pamoja.
Wanyama waliposikia habari hizo kwamba fisi karibu wazame kwa tamaa yake na sungura akapata samaki kwa akili, wakaanza kunong'ona na kusema,
Huyu sungura ana akili nyingi na huyu fisi ana tamaa sana.
Baada ya siku kadhaa, sungura na fisi walirudi na chakula kwa wanyama, lakini sungura alihakikisha mgawanyo ni sawa, kila mmoja anapata. Fisi aliona ugumu kuvumilia, alitaka kula peke yake, lakini simba akasema,
Sungura ametufundisha kuwa akili ni bora kuliko nguvu. Fisi ametufundisha kuwa tamaa ni adui ya mshikamano.
Ndipo wanyama wakaanza kuimba wimbo mpya.
Sungura mdogo mjanja sana, akili ni silaha kuu. Fisi mroho mwenye tamaa, tumbo halina shukrani.
Na tangu siku hiyo historia ikaandikwa. Sungura akajulikana kama mnyama mjanja mwenye akili nyingi kuliko udogo wake. Fisi akajulikana kama mroho mwenye tamaa ya kula na kutoshiba milele. Je, umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa akili ni bora kuliko nguvu pekee. Tamaa husababisha fedheha na maafa. Ujanja wa kweli ni ule wa kutumia busara kwa faida ya wote, si kwa ubinafsi. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.